Hofu, woga inampelekea mtu kwenye hatari, hofu ya kushindwa kwenye maisha, woga wa kuthubutu ni hali inayowatesa wengi wanaotaka kubadilisha maisha yao. Tunaotamani kutoka viwango hivi vya maisha kuelekea viwango vingine. Unakuwa una wasiwasi, unakuwa una mashaka, hofu ya umri kwenda, lakini hauoni hatua zozote kwenye maisha yako. Unatamani kuolewa, lakini umri unazidi kukutupa mkono na hakuna hata mwanaume anayekupigisha stori za ndoa. Unatamani kuzaa, lakini unajihisi una changamoto, hofu inayotokana na watu kukueleza kwamba wewe pengine una matatizo wewe. Ile hofu inakutawala. Mwanaume anatamani kuoa, lakini mwamuzi ni pesa, lakini kwako ni ukame, kipato hakisomi, shughuli pengine huna, unafanya biashara lakini inapuputika tu, hauoni faida yoyote. Kuna ile hali pia ya kutojiamini na unachokifanya. Wengi wanashindwa kubadilisha maisha yao. Tunashindwa kubadilisha maisha yetu sababu ya woga ya maisha. Naogopa kupata hasara, au itakuwaje nikifeli? Woga huondoa matumaini, na matumaini yakipotea, mtu huyo ni mfu, hawezi kujitetea, hawezi kuendelea. Unahitajika uwe na matumaini ya kutosha kwa kile ukifanyacho ili ubadilishe maisha yako, ulete impact in your life. Mbaya zaidi ni kwamba tupo kwenye dunia ambayo imejaa mambo mengi ya kukatisha tamaa na kukutia hofu. Dunia iliyojaa watu wengi wanaotamani ufeli, wanaotamani ushindwe, wanakuogopesha kwa kila aina ya hofu wanakutia. Watu ambao wanatamani kukatisha tamaa kuliko kukupa faraja, kukupa moyo. Ukweli ni kwamba unahitajika uwe jasiri. Hauhitajiki uwe mwoga maisha, kwa sababu mafanikio hayapo kwa watu wadhaifu. Dunia haina huruma kwa watu wadhaifu. Hakuna jambo rahisi hapa duniani. Ni kweli. Unafikiri kwamba kila mtu aliofikia level hii, haya huyu anayetangaza pia yupo kwenye level fulani ya maisha, hajapitia changamoto, unaidanganya nafsi. Kila mtu ana changamoto zake hapa duniani. Ila watu wengi wanaoshinda ni kwa sababu wanapambana na hofu zao. Uoga unawakabili, uoga unaoingia ndani ya mioyo yao. Wanaondoa, wanapandikiza ujasiri. Tafadhali usiwape maadui zako wanachokitaka, wala usiipe hali ya woga, hofu, wasiwasi ushindi, maana itakutesa. Kaza, inuka, maisha ni mapambano na wadhaifu dunia inawameza. Wewe ulisikia wapi maisha ni marahisi? Tokea uko shuleni ulitakiwa ufaulu mitihani ndipo uendelee. Ni sawa na maisha, na ukiweka hofu ukawa na woga, ni dhahiri lazima ufeli. Ondoa hofu ya maisha kwa kukaa na watu sahihi wenye fikra chanya ya maisha, ili kuondoa jaribu. Usiache, fanya kila siku. Wamekwambia hii biashara ni ngumu, utoboi, lakini moyo wako unatamani kuifanya, ifanye. Usiruhusu hofu kutawala. Acha kusikiliza maneno ya watu, sio kila unaloambiwa wala kuleka kichwani. Fatizia maneno haya ambayo naenda kueleza sasa. Nifatishe. Iwe mvua iwe jua, mimi lazima nibadilishe maisha yangu, lazima nifanikiwe.
Asante kwa kufunguka na mimi. Endelea kuwa nami katika video zinazofuata. Hii ni Funguka na Mimi TV.